Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nusu Mtu Nusu Nyoka. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Ramsey alikutana uso kwa uso na Malkia Emiliana, malkia wa himaya ya Manyoka, ambaye pia ni mama yake na Pascalina. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 9 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na simulizi zote zile kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kupata kupitia application yetu ya S-Mix App. Nenda kaipakua application hiyo ili uweze kupata na kuenjoy. Usiogope, alisema Malkia huku magamba yake usoni akiishilia. Wasiwasi ulizidi kunikithiri moyoni, japo Malkia alijitahidi kunisihi nisimuogope. Nilijaribu kutulia hadi pale mapigo yangu ya moyo yakishuka na kudunda kawaida. Yuko wapi Pascalina? Nilimuuliza huku nikijaribu kutupia macho nyuma yake palipo na mlango wa chumba kile. Huwezi ukamwona Pascalina, alijibu. Kwa nini? Pascalina kwa sasa yupo katika hatari ya kifo, kwani mpango wao umegundulika na tayari ameingia mikononi mwa watu wabaya. Unahitajika sana msaada wangu. Kama sitakwenda nitampoteza, alijibu. Kwa nini sasa umenidanganya? Ni kweli wapasa kunilaumu kwa kukuongopea, lakini sijafanya kosa kuongopa. Nimefanya hivyo kukufikishia ujumbe. Natambua wazi uhusiano wako na binti yangu, ijapokuwa mwanzo nilikubeza na kukuona wa nini. Sikujua kama mwanadamu mnatofautiana, wapo wema na wabaya pia. Wewe ni miongoni mwa mwanadamu wema uliyekubali kuishi na kiumbe wa ajabu kwa mapenzi mema kama binadamu mwenzio. Natambua moyo wa binti yangu umefia kwako, hivyo nakuomba msaada wako kama kweli unampenda binti yangu, alisema Malkia huku akinisogelea taratibu kabisa. Uongo. Pascalina amenikimbia, ameniacha na matatizo. Tena alidiriki kunitupia roho nife. Sihitaji kumsaidia, na habari ya Pascalina imeshafutika moyoni mwangu kwa sasa. Nimeshachagua maisha yangu na yupo aliyeziba nafasi yake. Sihitaji tena kuishi moyoni mwake. Wajidanganya kijana wangu. Yule binti anakupenda kwa moyo wake wote. Na kuhusu roho, upasi kumlaumu Pascalina. Mimi ndio chanzo cha matatizo yako, kwani ile roho ilinivaa mimi na mimi ndio nilikuingia wewe kwa nguvu na uwezo wa ile roho. Lakini kwa bahati njema ulikuwa na uwezo wa ajabu, uliweza kumudu maumivu ya roho hiyo, na Pascalina husiki kabisa katika hilo. Wazazi wako ndio walipelekea binti yangu kuondoka. Na kingine usichokijua, ilikuwa ni siku moja kabla ya mwezi mwandamo, hivyo asingeliweza kuishi duniani, angelikufa. Pascalina anamtambua binti yangu, ana msimamo thabiti, akiamua jambo lake. Ni binti mwenye uwezo mkubwa sana wa kunyambua jambo. Hausiki, tambua kuna siku moja aidha ni yeye ama wenzie wafe au wakubali kuolewa na Golina. Bila shaka umjua mtu huyo, kubali Pascalina afe, asiolewe au aishi, aolewe na Golina. Pascalina anahitaji msaada wako, alisema Malkia, kisha kalala chini na kuanza kugaragara. Ishara hiyo ilikuwa ngeni machoni mwangu, kwani mara kadhaa nilimshuhudia Pascalina akifanya hivyo kubadilika. Nilijaribu kumuita Malkia ili anipe maelekezo, lakini sikufanikiwa jambo lolote hadi pale Malkia alipopiga mkia wake na kupotea. Haraka haraka nilirejea ndani, huku wazo la haraka likiufakamia ubongo wangu juu ya sanduku langu lenye vifaa vyenye nguvu za ajabu. Nikapiga hatua za kasi kusogelea mlango, huku maneno ya Malkia akiwa kama dira moyoni mwangu kila iliporudi yakizidi kutupia jicho chini ya uvungu lilipoacha sanduku langu. Haijalishi chochote kile, kuna mengi sijajua kuhusu wewe. Ingawa najua chanzo ni mama, lakini kuna kitu kilichokufanya uondoke Pascalina. Lazima nikusaidie kwanza. Uhai wako una muhimu sana hata kama sitaishi na wewe. Nilikuwa nikijiwazia hayo huku nikiendelea kukagua. Oh shit. Nilinyanyuka haraka mara baada ya kukumbuka sanduku hilo. Siku chache nilimpa Angelica nihifadhie. Nikatoka na kuelekea chumbani kwake. Kong gong gong. Angelica, tafadhali fungua mlango. Nilizungumza haraka sambamba na kitendo cha kupiga mlango kwa fujo. Ramsey, una matatizo gani usiku wote huku kupigana mlango? Aliuliza tayari nikiwa nimeshasukuma na kuzama ndani mzima mzima. Nilichungulia uvunguni mwake na kuangalia sanduku. Nikajua huenda lilihifadhi humo, lakini hata sikuona kitu zaidi ya vumbi tu. Angelica aliponiona katika harakati hizo, alitambua natafuta nini. Mara moja akasogea pembeni palipokuwa na meza iliyofunikwa vizuri, akafunua kitambaa na kuvuta sanduku langu, kisha akarejea na kuketi nalo kitandani. Unachokitafuta ni hiki? Aliuliza. Ndio, naomba haraka. Lakini usiku huu ni muhimu, please liachie. Siliachii, hebu niambie kwanza ni biashara gani unaofanya usiku huu? Tambua ni muhimu sana kwangu Angelica.
No, nahitaji uniambie. Alizidi kulikumbatia, sitaki kulitoa kabisa. Jambo hilo liliuchubua moyo wangu na kuufanya ukakasi ubongo wangu. Nilimkwatoa kibao kisha nikampokonya haraka na kuondoka ndani humo. Nilifika chumbani kwangu na kufunga mlango kwa ndani, kisha nikalitoa sanduku hilo kitandani. Nilifungua nitoe vifaa vyangu kwa ajili ya kwenda kumsaidia Pascalina. Come on, come on. Nilizidi kuhaha jamani, kadri muda ulivyozidi kwenda, huku sanduku likigoma kufunguka. Ramsey, fungua mlango tafadhali. Ramsey. Upande wa nje sauti ya Angelica ilizidi kuniomba nifungue mlango, lakini hata wazo la kumjibu sikuwa nalo kabisa yani. Kitu pekee kilichoutekenya moyo wangu na kunifanya kuwa bize ni kadri alivyozidi kujirudia maneno ya Malkia. Kwenye nia pana njia jamani. Hatimaye sanduku likafunguka. Moyo ukanilipuka haswa baada ya kufungua sanduku hilo na kugundua hakuna kitu chochote kile. Oh, hey. We Angelica! Nilitoka na wazimu na kufungua mlango, kisha nikamvuta binti huyo aliyekuwa amesimama mlangoni tu na kumbwaga kitandani. Viko wapi vitu vyangu? Vikoje Ramsey? Usiniulize ujinga we binti. Vitu vilivyokuwa humu viko wapi? Niling'aka. Angelica alitoa macho asijue nini nauliza. Mimi sijui ni vitu gani sasa. Ile siku uliponipa ulinionyesha kuna vitu gani humu. Ulivyonipa ndo nilivyoviweka, sijafungua mimi. Acha uongo we binti, vitu vyangu viko wapi? Niliuliza tena kwa sauti ya juu ajabu. Ramsey, nimesema sijui chochote mimi. Kwa mara ya mwisho nakuuliza vitu vyangu viko wapi? Niliuliza tena muda huu nikianza kuhisi vitu vikitembea mwili mzima kwa kasi ya ajabu tena. Oh. Nifanye chochote Ramsey, lakini kama ulipanga kunipa kesi, lakini mimi sijatoa kitu chochote hata kimoja. Hata siku moja sikuwaza kama nitafungua sanduku lako. Alijibu. Kwa hiyo nani alivyovitoa? Sijui, kamuulize mama yako, kwani mimi sijui lolote. Mama yako alitukabidhi bila kufungua, nao kanikabidhi bila kulifungua. Utanihukumuje mimi kama nimevitoa, ili hali upo mwanzo ulipotokea? Alijibu jibu moja zuri lililofungua akili yangu. Haraka bila kuchelewesha muda, nikachukua sanduku langu nikatoka moja kwa moja nyuma ya mlango cha chumba cha wazazi wangu. Nani? Alihoji mama mara baada ya mfululizo wa sauti za mlango ukigongwa bila kutoa sauti. Ramsey mama, nilijibu. We mtoto, siku wote una shida gani? Huku watu tushalala. Sauti ya mama ilisikika huku kwa mbali mwanga wa taa ukionekana, na muda mfupi tu mlango ukafunguliwa. Una shida gani Ramsey? Aliniuliza. Sikujibu chochote zaidi ya kulibwaga sanduku lile chini. Mama alishtuka akinitazama kwa hamaki machoni. Unamaanisha nini kufanya hivi mbele yangu? Mama, wajua vizuri namaanisha nini. Viko wapi vifaa vyangu? Uko wapi mshale wangu na ile kofia? Viko wapi mama? Nilihoji kwa ghadhabu kubwa, mikono yangu ikitetemeka. Unamuuliza nani swala hilo? Ni wewe mama, unajua kila kitu. Niambie viko wapi vifaa vyangu? Mimi sijui, silisha kueleza yote kuhusiana na Pascalina. Sitaki useme lolote kuhusiana na Pascalina mama. Nataka unipe vifaa vyangu. Kama kutoka kwenye mayenu nitatoka. Acheni kunitesa kiasi hiki. Hizo ni mali zangu. Kwa nini mnifichie na mmeniongopea vya kutosha? Eti Pascalina ni adui yangu. Ni wapi mama nilipokosea? Tafadhali, naombeni mnipatie vifaa vyangu niondoke. Alisema. Mama alinitazama kwa jicho la hasira bila kusema kitu chochote kile. Akageuka ili kurudi ndani, lakini kabla hajafanya hilo, baba alimshtua kwa kutokeza bila taarifa. Nilimwona mama namna alivyoshtuka. Yaani bila hata shaka kelele zile nilizotia mlangoni hapo alizisikia fika kabisa. Unataka kuondoka Ramsey? Aliniuliza huku akinisogelea na kunishika bega. Ndiyo baba, Pascalina anahitaji msaada wangu kwa udi na uvumba. Najua vile vifaa nyie ndio mlivyovitoa humu, na hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kutenda hayo zaidi yenu. Tafadhali mama na baba yangu, naombeni mnirudishieni vifaa vyangu. Nilipiga goti mbele yao. Walitazamana kisha wakapeana ishara kwa kichwa. Mama akaingia ndani huku baba akininyanyua nisimame nisipige magoti. Muda huo pia alifika Angelica. Alitaka kuita, lakini baba akakatiza kauli yake akimzuia kwa kiganja akisema. Binti huyo alifyata mdomo wake na kukaa kimya kabisa. Kisha baba akamwomba atoke taratibu kwa kufanya ishara ya mkono. Ehe, uko sawa mwanangu. Twatambua ni kiasi gani wampenda yule binti. Pengine ndio chaguo lako kwa sasa. Sisi kama wazazi wako tupingane na moyo wako mwanangu, bali tunakusafishia njia tu, usiingie mikononi mwa watu wabaya. Lakini kama umjuavyo, Pascalina ni binti nyoka, na wewe ni nusu mtu nusu binadamu. Waweza kuishi na nyoka ili hali umeshaishi maisha ya kibinadamu? Hebu tafadhali tumia akili yako kuamua jambo lenye tija kwako, ili baadaye usije ukasema majuto ni mjukuu, alisema baba kwa mafumbo.
Mama alifika akiwa ameshika kamzigo kalichofungwa kwenye kitambaa. Akanikabidhi haraka, nikafungua ule mzigo. Taji la mshale pamoja na mavazi vilikuwa vikinitazama. Moyo wa Futra ulishuka taratibu mno. Kwa mara ya mwisho na waahidi wazazi wangu na yavaa mavazi haya, sitarudia tena kuyavaa. Nimeshawachagua ninyi kama wazazi wangu na siwezi kuishi bila ninyi. Niamini na kwenda kumwokoa Pascalina na himaya yao. Kisha nitakuja kuishi kama mwanenu. Na hii itakuwa safari yangu ya mwisho kutumia nguvu hizi. Sitazitumia tena kabisa. Niliongea kwa ujasiri mkubwa huku nikiwatizama wazazi wangu wakionesha sura zao za huzuni. Mama aliangusha machozi, kadhalika na baba. Walinisogelea, kila mtu akachukua upande wake. Mama alinibusu kulia shavuni mwangu, kadhalika na baba. Na iwe heri inshallah mwanangu, kila hatua yako shusha dua, siku moja utarudi kujumuika nasi. Kwa baraka tele tukubariki, uende na kurudi salama. Mama aliongea hayo. Ndio, shujaa wa kweli haogopi vigingi njiani. Shujaa wa kweli hufa akitetea watu. Shujaa wa kweli ni yule anayeonekana wakati wenzie wakiwa kwenye dhiki, naye huwasaidia. Shujaa wa kweli hufunga moyo wake kwa watu wasiojiweza. Hakubali kujitweza, hufanya anachoweza. Izra, wewe ndiye maana ya shujaa. Shujaa asiyekubali kushindwa. Huyo mbishwi na chochote kile. Nenda mwanangu, twajua na majukumu mazito baada ya kuwa kiongozi wa ulinzi duniani. Hatuwezi kukubana na kufanya mtumwa wetu. Wewe ni mtu huru, wafanya mambo yako kwa uhuru. Kamsaidie Pascalina wako. Baba alieleza kwa uchungu kwa kilia. Nilifuta machozi kisha nikamwambia, ahadi yangu ni kuishi kibinadamu. Mimi sio jini, mimi ni mtoto wa Makanga na Rose. Maisha yangu yote yako mikononi mwenu. Dua zenu zitanifanikisha kwenda na kurudi salama. Kwa nini mlie ili hali narejea kwenu na kwenda nikiwa nimeacha furaha yangu duniani? Nilijibu kijasiri sana jamani. Mungu akulinde mwanangu na atusamee kwa kukufanyia jambo hilo. Najua umekasirika, lakini tulivificha kwa wema. Tafadhali Ramsey, nenda na urudi kwa amani mwanangu, alisema mama. Na kuahidi mama, na kwenda na nitarudi salama, nilimjibu kisha nikatoka na kuingia chumbani kwangu haraka haraka. Nikatoa nguo za kulalia nikavaa nguo zile kwa ajili ya vita. Uko serious Ramsey? Yaani umedhamiria kuondoka na kuniacha mimi kisa? Sauti ya lawama ilisikika. Angelica alijitokeza, alikuwa amebana nyuma mlango. Imenibidi, huyo mtu ni muhimu sana kwangu. Natambua ndiye aliyekuzuzua akili yako. Usiwaze mwanamke mwingine yoyote yule, alisema huku akikaa kitandani na kufumbata mikono yake usawa wa kifua chake. Halina umuhimu hilo, na kwenda kumkomboa tu na kisha narudi. Natambua kila kitu kuhusu wewe. Halina umuhimu kwa sasa hilo. Kwa nini? Kwa sababu halitakusaidia kitu hata ukijua. Hiyo ni jeuri Ramsey. Jeuri ipi tena? Umenijibuje hapo? Dawa jeuri ni kiburi, nilimjibu kifupi huku nikizidi kufunga vifungo vya shati hilo. Nilipomaliza nikatia koti na kubeba vyema mshale wangu. Nitakusubiri hata kama itakuwa miaka 1000. Jua wazi umekwenda, ila cha moyo wangu ukiwa na kufuli zito la upendo kwako. Hisia zangu zimekufa kwako. Hakuna mwanaume yoyote yule ataumiliki moyo wangu zaidi yako. Furaha yangu ni yako. Uendapo utambue hauko peke yako. Tembea nami moyoni mwako. Hisia zangu ziwe zako na furaha yangu iwe yako. Nakupenda Ramsey. Mimi ni kama nzi Ramsey, na hakika nimefika kwako, alisema Angelica akamkumbatia kisha akambusu mdomoni. Sema kama unanipenda. Nakupenda. Niahidi utarudi kwa ajili ya ndoa. Na ahidi nitarudi salama kama mumeo. Nakupenda Ramsey, please usije ukaniacha soremba. Nakupenda sana Angelica, wewe ndio furaha yangu, nilijibu kisha nikajinasua kifuani mwake. Akasimama kando na kunipiga mkono, huku nami nikarejesha hivyo hivyo, kisha nikalivaa taji la ufalme. Mtikisiko mkubwa ulitokea ndani humo, sambamba na mwanga mkali ulimulika chumba hicho. Mwili wangu ulimeremeta sana. Nikajizungurusha mara mbili mfululizo, kisha nikapotea na kuacha hali ya utulivu ndani humo. Angelica alishuka chini akijisiriba mgongoni ukutani. Macho mengi yalizidi kumtoka binti huyo. Hakujua ni lini atarudi mpenzi wake huyo jamani. Kilichobaki sikioni mwake ni sauti ya kijana huyo alipomweleza kuwa anampenda. Ee Mwenyezi Mungu, mlinde mja wako na umrudishe salama. Alinyanyua mkono na kumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa sala. Safari ya masaa kadha wa kadha, hatimaye nilibukia sehemu moja yenye jumba kubwa la ajabu.
Nje ya geti hilo kulikuwa na michoro ya manyoka makubwa yenye vichwa vya watu. Bila shaka ni hapa, nilijisemea huku nikijaribu kutupa jicho sehemu ndogo iliyokuwa na upenyo wa kuchungulia upande wa ndani. Nikiwa natupia jicho nione hali iliyomo ndani, ghafla nikaguswa begani, nikageuka haraka kujihami kufyatua mshale. Shh! Tulia, ni mimi Malkia. Mlango si huu. Alinizuia kwa kidole mdomoni. Haraka akavua kitambaa alichojifunga kichwani. Kisha kanishika mkono na kunivuta kunitoa langoni hapo. Nikamfuata hadi kando konani mwa jengo hilo. Nimekuona ukija, nina mawasiliano yako moja kwa moja. Sitaki ulize nimeyapataje, ila tambua hilo. Na harakati zote nashukuru umetimiza ahadi yako, alisema nikiwa najiandaa kumjibu. Ghafla lango likafunguliwa. Tulijibanza konani, lakini mara walinzi wakatoka wakiwa na miare, wakitoka huku wakiwa na nusa nusa hivi. Kuna mgeni hapa, askari mmoja nikamnakiri akisema ya upande huo. Nikajibana kwa ukaribu zaidi huku nikiwavutia hesabu kama watakuja upande huo. Askari wawili waliokuwa na mashaka mioyoni mwao, mmoja akiwa na silaha kama rungu la chuma lenye mapembe pembe kichwani, huku mwingine akiwa na shoka kubwa. Walishuka ngazi na kuanza kusogea upande tuliojibanza na Malkia. Wanakuja, alinong'ona Malkia. Nikanyanyua mkono na kuziba asiseme tena, kisha nikaanza kupiga hatua za taratibu kurudi nyuma. Tukiwa tunarudi nyuma pasipo kuangalia chini, ghafla Malkia akakanyaga kitu kama mfupa kilichotoa sauti ya mpasuko jamani. Akashtuka huku akibana mdomo. Yale majitu baada ya kusikia yaliongeza kasi ya kutusogelea, yalihisi konani kuna jambo. Tulia, tulia, nilimbana kifuani Malkia jibane ukutani. Wakiwa wamekaribia hatua fupi watizame kona hiyo, ghafla sauti ilisikika. Hey, mabwana, mfalme anahitaji kwa pamoja, kwani ile siku ya thamani imewadia. Twendeni sasa tukashiriki na sherehe, sauti ile ilisema. Usiwaruhusu waondoke, alisema Malkia. Maneno yao yalisikika vyema kwa sauti, na huku Malkia akiandaa kombora la kijani mikononi mwake, akainyanyua mifupa ile aliyoikanyaga chini. Una maana gani? Watafanya nini sasa? Nilimuuliza huku nikitolea macho nguvu zile za ajabu na kisha kupenyeza jicho kuchungulia wale maadui. Hawa ndio watakupa lift ya kufika alipo Pascalina na wenzie. Tutavaa mavazi yao ili iwe rahisi kufika. Nimewavizia sana hapa, kama wangelitoka mapema ningelikuwa ndani tayari, alisema Malkia, kisha akachungulia pia kama bado wapo. Nami nikachungulia tena. Kwa mbali walionekana wakiondoka, huku mmoja akigeuka mara kadhaa nyuma. Malkia aliachia nguvu zake alizoziandaa kupitia ule mfupa, ikisafiri na kwenda kumbana mbavu jamaa yule, na ile mifupa ikimfika yule mwingine alianza kupanda ngazi na kumdunga kila sehemu, wakaanguka chini papo hapo. Fanya haraka sasa, Malkia alitoka mafichoni na kuniamuru nitoke nami nimfuate. Lakini sio salama, njoo, hakuna mtu, alisema. Je, nini kiliendelea? Tafadhali usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho inayofuata na ni sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata chap kwa haraka kupitia S-Mix app, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. Nusu mtu nusu nyoka, sehemu ya 10 na ya mwisho wa msimu wetu wa pili. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Malkia Emiliana pamoja na Ramsey walikuwa tayari wameshafika Imayani wakitafuta namna gani ya kuingia ndani. Je, watafanikiwa kuingia ndani ama la? Basi nikuombe tu ukae nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu ya S-Mix app, lakini pia YouTube channel yetu. Karibu tusonge nayo. Fanya upesi na uje, aliniita tena kwa ishara, kisha akatoa sauti huku akinichungulia mlangoni kama ameshtukia, lakini palikuwa shwari. Haraka nikatoka mafichoni.
Tumia mkoti wake ufiche sura yako, tuingie katikati yao, tutawapigia sehemu hiyo ya sherehe. Kivipi malikia wangu, wakati jeshi lenyewe ndo hili? Tutaweza kweli wawili? Usijali, nazo nguvu za kutosha. Huu ni wakati wa mapinduzi sasa. Hii himaya ni yangu, naijua vyema. Hivyo usijali, fuata maelekezo yangu tu, alisema malkia. Nilikubaliana naye kisha nikamvua nguo mlinzi huyo, nikalivaa koti refu lenye kofia, lakini pia malkia naye alivaa. Kisha tuliusukuma ule mlango taratibu na kwa tahadhari, tukiitanguliza mbele, tukaingia ndani. Askari wengine walikuwa wamevaa kofia za chuma wakielekea kwa mfalme, nasi tukajichanganya nao, tuliigiza kama miongoni mwao. Hakuna aliyetushtukia hata mmoja, kwa maana tulivyojifunika kofia vichwani mwetu, kwani walio wengi pia walivaa hivyo siku hiyo. Mpaka tunafika sehemu ya sherehe, kulikuwa na wimbi kubwa la maaskari waliojitokeza katikati ya sherehe hiyo. Bampa tu bampa na malikia, sikumwacha hata ncha ya bega. Kila sehemu aliyotua unyayo wake, nami pia nilitua hapo hapo. Palikuwa na kelele za hapa na pale, wengi walilaumu mfalme kuchelewa kufika, lakini punde kelele zilizimwa na tarumbeta lilipigwa kiashiria mfalme anakuja. Utulivu ukamwenea kila mmoja, hakuna sauti yoyote iliyotoka, wote walitulia zii. Macho yangu yaliuandama upande ambao anatokea mfalme, na huyo nilijua wazi ni Golina, na hivyo nilikuwa makini kutazama mtu aliyekuwa anaongozana naye. Ngoma zikatangulia, huku nyuma askari sita kutokea Darkness Soul Power wakitangulia, na nyuma mfalme akija juu ya kiti amebebwa kwa heshima. Moja kwa moja alipandishwa kitini. Mshereheshaji kwa mbwembwe akasema, akiwa anatazama machokomo kilitazama kiti hicho kilichobeba mtu mmoja. Yuko wapi Pascalina? Moyo ulijitwika swali huku macho akitazama kiti hicho cha mfalme Golina. Sasa ni ule muda mliokuwa mkiusubiria kwa hamu umewadia. Mshereheshaji alinena maneno hayo. Nilifunga mlango wa mawazo na kufungua mlango wa fahamu kungojea nini yanatakwa kusemwa. Sasa anayekuja hapa ni malkia wetu, mke halali wa mfalme wetu Golina. Kwa jina anaitwa Pascalina. Mshereheshaji alitangaza kwa mbwembwe mithili ya Baraka Mpenja, yule mtangazaji wa goli la Yanga Azam TV. Kwa mbali maskini binti Pascalina akiwa na wenzio wamefungwa cheni shingoni na miguuni, waliletwa kama watumwa na si kama mtu anayetaka kuolewa. Nilielewa tu binti huyo si rahisi kuolewa na mtu huyo, kwani picha ya maelezo yake ikizengea kichwani mwangu na kuliumba swali niliyopenda kumuuliza, kwa nini alikimbia kwao? Nilijua tu Pascalina hawezi kukubali tukio hilo. Moyo ulinipa faraja huku nikizidi kutizama picha nzima inayoendelea. Mtu wa kwanza alikuwa Pascalina akiwa amechakaa damu usoni na hata nguoni, huku katikati akionekana Sakwina na mwisho alishindwa hata kutembea alikuwa ni binti Edina aliyepewa msaada na binti Sakwina, wote hao wakiwa hoi binti Abani. Jamani, do. Pascalina! Moyo uliniuma mno kumwona katika hali hiyo, lakini Malkia alinishika mkono na kunibana nisifanye lolote lile. Akageuka na kutoa ishara niwe mvumilivu tu. Nilikaza ngumi tu nikiishia kuitumbukiza kotini na kung'ata meno kwa jazba. Kuwa mpole, usio na pupa, na hesabu muda tu hapa, aliteta kwa sauti ya chini Malkia, kisha akaanza kuchukua position kwa kupunguza watu mabegani na kusogea mbele. Lakini tukiwa tunasogea mbele, ghafla Malkia alinishika mkono kwa nguvu kunizuia nisitembee. Nikaganda kwa sekunde kungojea nini anafanya. Kumtizama alikuwa akitizama chini, aligundua kuna jambo, kisha akanieleza kupitia uso wake. Tupo naye hapa. Nani? Binti yangu, bila shaka ameshatuona. Nani huyo? Shh, ni Paulina, bila shaka amepita hapa, ameshatuona. Kwa hii, kaa kimya, alisema Malkia, kisha kanivuta mkono, tukasogea karibu zaidi na sehemu walipofikishwa mabinti hao. Mbele yako anaitwa Pascalina, ni binti wa Malkia Emiliana. Muda mfupi kuanzia sasa atakuwa mke halali wa mfalme Golina. Shangilia! Hey! Sauti za mbinja na miruzi kalipuka wakishangilia. Katikati ni mtumishi mwaminika wa Malkia, anaitwa Sakwina, naye ni mwasi, atakuwa sadaka kwa mfalme wetu Golina. Hey! Shangwe tena likazizima jamani. Hey.
Na huyu wa mwisho ni binti mbichi anaitwa Edina. Atakuwa zawadi kwa mwanaume yoyote atakayejisikia kumwingilia. Mtangazaji akahitimisha huku shangwe likizagaa kumbi nzima. Lakini punde mtu mmoja akafika kwa mfalme na kumnongoneza sikioni. Mfalme akasimama na kumsogelea mtangazaji, naye akamng'ata sikioni. Ghafla binvu, askari wa Golina wakamzunguka na kumwekea ngao. Kisha mtangazaji akabadili upepo na kusema, "Jamani, tumevamiwa!" Alisema mtangazaji yule. Hofu iliibuka mioni mwetu. Haraka tulivua makoti yale na kutoa silaha zetu kwa ajili ya mapigano. Malkia alirusha visu kama staa za kininja, akilenga nyororo walizofungwa mabinti wale, lakini ilipofika tu ilikata na kuacha huru. Shambulia! Shambulizi ya kushtukiza lilitokea, walinzi wakiwa wamejisahau bila silaha zao. Tulianza kuwashambulia kwa kasi na kuwafyeka vichwa vyao. Malkia Emiliana alitoa mwano mkali, tulitii kinywa chake ulifika na kuwapasua vichwa vya walinzi wale. Eneo hilo lilikuwa dogo kukimbia. Kila walipojaribu kukimbia walikutana na visu vya kininja alivyorusha Malkia. Nguvu za ajabu mikononi zilinitoka na kutoa mabomu ya moto, huku nikishuka kwa kasi na kumfuata pale alipo Sakwina, Paskalina na Edina na kuzuia njia. Achana nao, niko hapa kwa ulinzi wao, alijitokeza mbele yangu Paulina na kunizuia njia. Naweza kuwalinda? Hapana, jukumu hilo niachie mimi, alisema Paulina, kisha kayeyuka na kuzidi kutupa mafataki ya maji kuwashambulia watu wale. Ramse! Kwa mbali sauti ya Paskalina iliniita. Niligeuka na kumwona akiwa katikati ya jeshi wakitaka kumbeba. Kutizama upande mwingine, Gorina alikuwa akitoroka na walinzi wake sita aliowaamini. Roho ya kumfuata Golina ikanivuta, huku roho nyingine ikinituma kwa Paskalina. Nikauchomoa mshale wangu na kuseti vyema kuelekea kule alipo Golina, nyuma yake akiwa na yule mtangazaji, kisha nikaachia. Fyu, fyu. Sauti ya kamba kuachia ikasikika, mishale kibao ikaachana njiani kuwafuata walinzi wale. Baadhi ya walinzi walianguka chini na kusalia walinzi wanne peke yake tu. Nilipojaribu kuweka shabaha tena, Golina alikuwa mbali konani, isingeliweza kumfikia. Lakini kugeuka hivi nikamkuta Paskalina akiwa katikati ya jeshi tena, akiwa hana silaha yoyote ile. Jamaa mmoja alinyanyua mshoka wake, lengo lake ni kumsambaratisha, lakini kabla hajafikia azimio hilo, mishale lukuki ilitua mgongoni mwake pamoja na wengine waliomzingira. Maji ya Paulina alionekana kujitokeza mbele ya Paskalina na kunipa alama dole gumba. Malkia, Golina anakimbia, niliongea na Malkia. Ana sehemu ya kwenda, jua huyo atanasa tu, alijibu Malkia huku akijibu mashambulizi yaliyokuwa akiendelea. Papo hapo nikapata nafasi ya kushuka chini alipo Paskalina. Uko salama Paskalina? Yeah, ndiyo. Vipi wewe? Niko poa. Chukua mshale huu kulinde. Vipi kuhusu wewe lakini? Nitapata mbele huko huko. Nataka nimwahi Golina. Twende pamoja, alisema, nikasita kumjibu. Kuna tatizo tukienda pamoja? Hapana, twaweza kwenda, nilimjibu, kisha nikaita nguvu na kutoa jambia la ajabu. Sakwina na Edina walipata silaha na kuendelea kujihami, huku mguu mosi na mguu pili ukiwa na Paskalina kufuata njia aliyokimbilia Golina. Njia zote unazijua? Ndiyo, nazijua, alijibu Paskalina, kisha tukazidi kuchanja mbuga kutoka nje ambapo Golina alikuwa anakimbilia. Kukata kona moja tu likatupwa bomu, nikamshika Paskalina na kuruka. Kisha likarushwa lingine, nikanyanyua na kusimama wima, nikajenga ukuta wa ngao, kila kona alipopiga alidunda. Mzee mmoja aliyorusha kombola hilo alistaajabu ukuta huo. Baba, vipi? Mbona umekatisha kurusha? Golina alimuuliza kwa hofu mzee huyo. Uone anajilinda? Mzee huyo akamuuliza. Lakini wakiwa wanarumbana, ghafla maji yakawazunguka askari wawili wa Golina na kuwafinyanga finyanga, kisha wakatua chini wakiwa marehemu na miili yao ikapotea. Wakabaki watu wanne, mzee yule, Golina na askari wawili. Ujanja wako uko wapi Golina? Alijitokeza Paulina. Wow. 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 Hiyo ndiyo nguvu ya umma? Aliuliza kwa dharau Golina, huku akinitazama, kisha akaendelea. Namkumbuka huyo kiumbe, niliwahi kupambana naye duniani, lakini amenifuata katika ulimwengu wangu. Huna maisha baada ya kufa, nitakuchafua hadi shetani akusahau kuzimu wewe, alisema.
Nilimtamani sana, lakini Pascalina alinizuia. Tulia, hana muda, anakufa huyu, alisema Paulina. Hebu salimu amri, vita imekwisha sasa, alisema Paulina. Nani amekwambia vita imeisha? Alihoji Golina, kisha kapiga ukonga kwa nguvu uliotifua majini chini ya ardhi yakitoka na mapembe, akayaamuru yaje yashambulie. Ni roho za darkness so power, kimbieni, ni hatari hizi, alizungumza Paulina huku akizuia makombora aliyoachia roho mbili hizo pamoja na zile nyingine. Hapana, hakuna nafasi ya kurudi nyuma leo, lazima tufe nao, alisema Pascalina. Akashusha mshale chini, kisha akajilaza chini na kubadilika kuwa katika umbile la nyoka mkubwa sana, na kisha akatumia mkia wake na kuwashambulia askari wale waliomkinga Golina. Daga! Walilalama walipokuwa wanayeyuka kurudi katika vifungo vyao. Baba, hebu kimbia, hali si shwari hapa, alitamka kwa hofu Golina, maana kadri ya muda ulivyozidi kwenda alizidi kuona maji yakizidi unga. Mzee huyo alimtazama Golina kisha akavuta nguvu kushambulia, lakini hapo ukuta wa maneno ya wahenga ulijengeka, kwani niliamini kwenye miti mingi hapakosi wajenzi jamani. Japo lilikuwa zao moja la vita, lakini mapishi yalikuwa mbali mbali. Licha ya kutumia nguvu kubwa kushambulia mzee huyo, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Yaani mabomu yote yale ya moto yalirushwa yalipoozwa na msichana mmoja aitwaye Paulina, huku akirudisha na kuwashambulia roho zile za kiza. Nashindwa mwanangu kukimbia, siku nzuri hapa, baba yake alitamka akimwambia Golina, lakini ukweli kuamini kwa nyani hadi masikio yatoke damu jamani. Hakuna neno hata moja alilolelewa Golina. Alihisi kuna kila dalili ya kushindwa vita hiyo, bila kujua umoja mara nyingine huushindwa wingi. Hatuwezi kushindwa vita hii baba, bado tuna nafasi ya kujitetea, tunashinda baba, alisema Golina kumtia moyo baba yake. Baba yake aliona wazi vita hii sio nyepesi kabisa, japo alishawahi kusema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Siku hiyo ilikuwa aibu mbele ya watu jamani, kila walipojaribu kushambulia wapi. Ama kweli siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Aliibua majitu kutoka mizimuni, wakaongeza nguvu, lakini hakuna alichoambulia zaidi ya mashambulizi makali tu. Tukiwa tumesimama wima kujipanga kwa ajili ya shambulizi la mwisho, Pascalina alirejea katika umbile lake la ubinadamu. Ghafla baba yake Golina alinyanyuliwa juu juu na kutupwa chini kwa nguvu. Aliamka na kutapika damu na kujiandaa kushambulia, lakini mwanga wa ajabu ulionekana kupotea. Kisha kaibuka mzee mbele yetu mwenye nguo nyeupe. Mfalme, hii ni kazi yangu, hamkutakiwa kuingilia majukumu yangu. Tulieni sasa nimfundishe adabu, alisema mzee huyo. Pascalina alifurahi mno kumwona mzee huyo akinyanyua mikono juu na kuishusha usoni mwake. Mfalme! Golina alishtuka sana kumwona mfalme mbele yake. Ndiyo, ni mimi. Sikuwa na mpango wa kurudi katika himaya hii, lakini machafu yako yamenifanya kurudi katika himaya yangu. Nadhani ulizani malkia anasimama mwenyewe, haukujua nguvu alizonazo. Sasa hii fursa ya kufumbua macho uone na ujue tamaa mbele, mauti nyuma. Hapana, hapana mfalme. Ni muda wako wa kufa. Hapana yako haisaidii kitu chochote kile, alisema mfalme, kisha kafinyanga viganja vyake na kutengeneza kombora kubwa, akalirusha kumwelekea Golina. Lakini baba yake na Golina alipoliona linakuja, akamkinga mwanaye, kombora lile likatua na kumsambaratisha. Baba! Aliachia kelele Golina, kisha akavuta nguvu zake za uchawi mpaka eneo lote likabadilika kuwa giza. Akasuka kombora kutokea mdomoni mwake, lakini mfalme huyo alizima taratibu, kisha akalirudisha kwake. Akalipangua na kutuma mengine mengi. Mfalme huyo aliyadhibiti kwa nguvu zake za ajabu, kisha akachochea na kombora lingine zito lililomkumba Golina. Ah! Ah! Sauti za lalama zilisikika huku mafungu ya roho yakimtoka Golina. Alianguka chini na kubadilika, karejea kwenye umbile lake la ujoka. Kazi yangu haikuwa hii, ila nashukuru mmeniwahi. Tutaonana tena Mungu akipenda, alisema mzee yule, kisha kayeyuka na kupotea. Tukatoka haraka hadi pale alipo Golina akihema pua moja moja, tukamnyanyua. No Pascalina, hutakiwi kumuua, anastahili kufa Ramsey. Natambua vile unavyojisikia, lakini hakuna budi ya kuvumilia. Wacha mama yako akakufute machozi. Alikuwa ameshika kichwa cha Golina akiandaa kumuua. Nilijaribu kumweleza bila ajizi, akatulia. Njiani kote tulipokuwa tukipita, Wanajeshi wa Golina walikuwa na roho za Darkness Soul Power. Walikuwa wakinyong'onyea na kuanguka chini, kisha roho zile zikawa zinawatoka na kuwaacha wakirudi katika maumbile yao ya ujoka. Mama! Pascalina alimfikia mama yake na kumlaki kwa furaha, wakakumbatiana huku wakitokwa na machozi. Ashukuriwe huyu kijana kwa msaada wake, kwani yeye ndiye alionifungua na kunifanya nifike hapa. Na sio hilo tu, bali alinusuru maisha yake kufika hapa kwa kusaidia. Ameonyesha ni kiasi gani ana mapenzi ya dhati na wewe, alisema Malkia. Mshukuru Malkia ndiyo aliyenipa maelezo yote kuwa uko katika hatari ya kifo. Nikampasia Malkia wakacheka, kwani ikageuka kama filamu baada ya utulivu kupatikana. Nawashukuru nyote kwa umoja wenu, maana mwanzo nilidhani umekufa, lakini baada ya nguvu zangu kurejesha majibu nikagundua uko hai. Ni kweli sikupotea. Alafu mama, baba ametutokea na kutusaidia kumkamata Golina, alisema Pascalina akiwa kifuani mwa mama yake. Wanajeshi walioingiwa na Darkness Soul Power walianza kuzinduka katika hali zao za kawaida, huku macho yao yakirudi katika hali yao ya kijani na kumtambua malkia wao. Walipiga magoti chini kwa heshima kubwa mno. Hatimaye imekwisha, hatimaye ushindi umepatikana, hatimaye umoja umeshinda wingi. Hakuna jambo lililo bora maishani kama umoja. Wingi sio kigezo cha ushindi. Ushindi wetu umepatikana kwa umoja wetu. Hatukujali uchache tulionao. Tumepambana kwa umoja hadi kufikia lengo, ndio tumefanikiwa, alisema Malkia huku akishika kichwa cha Golina tayari kwa kukichinja. Hakuona sababu yoyote ya kumwacha hai mtu mbaya kama huyo, mtu aliyeishia na uroho wa madaraka moyoni mwake. Askari wakasimama na mikuki yao, wengine walikuwa hawana silaha yoyote ile, wakipiga kiguu kwa mshindo, huku walio na mikuki wakipiga mikuki yao chini kwa kishindo. Walishinikiza Golina uwawe. Hui, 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 hui. Kwa pamoja alitamka huku maneno yao yakiambatana na vishindo vya miguu na mikuki yao. Kwa heshima ya tawala hii, kwa kufuata sheria ya taifa hili, mtu yoyote atayekwenda kinyume na taratibu yetu, hukumu yake ni kifo. Kwa kuwa alipindisha sheria yetu na kutaka kujifanya Mungu mtu, hukumu yake ni kifo, alitamka Malkia Emiliana bila huruma. Alikata shingo ya Golina, akanyanyua kichwa chake juu. Shangwe lisilo kifani jamani, kelele kwa mbinja kwa wanajeshi la himaya hiyo kuona mbaya wao amekata kamba. Malkia alifurahi sana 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 siku hiyo, huku akinipa heshima kwa kunitukuza mbele ya umati wa manyoka. Furaha kubwa ilikuwa kwa Pascalina akiona natangazwa kwa mema mbele ya majini hao. Shangwe shangwena, sherehe zikaenea kwa ushindi mnono mpaka kuna kucha. Watu walikuwa wanaruka madebe kwa kuikomboa himaya yao na kuhakikisha kuna roho ya Darkness Soul Power tena tena tena. Asubuhi hiyo ilikuwa siku ya kuaga ufalme huo. Nilimweleza Malkia kila kitu. Malkia, naomba usimwambie chochote Pascalina. Nimefika uamuzi huu, naona sitaweza kuishi maisha nikiwa na joka. Ikumbuke kama nitafanikiwa kupata mtoto na Pascalina, basi huyo mtoto ataishije ili hali hatakuwa mwanadamu wa kawaida? Ni bora nizae na mwanadamu tu, ijapokuwa moyo wangu haukutaka mwanzo. Naomba mwambie Pascalina atulie, aendeleze tawala yako, na akipata mtu sahihi amuoe atulie. Tafadhali mama, maneno haya nimekueleza wewe tu, Pascalina hajui lolote lile. Kwa nini lakini? Ikawa unajua nakupenda kwa dhati. Sina njia nyingine mama, naishi duniani kwenye maisha niliyozoea mama, na Pascalina kuna muda anabadilika kika sana duniani, hivyo maisha ya duniani hatoyaweza. Nisamee mama sana kwa maamuzi haya. Mimi nitakubali sawa, lakini sijui kuhusu mwanangu. Natambua ni mtu mwenye msimamo wa aina yake. Utapomweleza sijui kama atakuelewa. Nimechagua njia ya machozi ikiwa furaha naiona, lakini sikuwa na njia nyingine zaidi ya hiyo. Kwa sasa dunia itulie, sitajihusisha na ulinzi wowote ule mama. Kwa nilipokosea naomba unisamee, ila hapa siku moja nitarudi. Jambo jema kijana wangu, ijapo lanilaza, nisingelipenda kumwona mwanangu akilia pia. Jitahidi umfiche asielewe lolote. Alitambua hakuna pingamizi, lakini kazi kubwa niliipata kumshawishi Pascalina niache nirudi duniani. Hapana Ramsey, kama ushindi umepatikana ya kupasa uwe mume wangu. Sasa hii ilikuwa ahadi yetu, leo wataka kuikaidi? Hapana Pascalina, sio kukaidi. Ila nini? Na kwenda duniani kukamilisha mambo fulani fulani hivi. Niamini nitarudi kwa ajili ya ndoa, nilisema na kujaza uongo mtupu huku macho yakinitoka. Ni ukweli usiofichika, nilimpenda binti huyo, Lakini kuwapa furaha wazazi wangu, niliamua niishi vile wanavyotaka wao, kwa sababu wao ndio walihangaika kunilea kwa maisha yangu yote. Japokuwa kulikuwa na vurumai kila kukicha kuhusu binti huyo, lakini sikuona sababu ya kuendelea kumlea Pascalina zaidi ya kuwatuliza wazazi wangu walionilea. Maelezo yale hayakumpendeza Pascalina hata kidogo. Ghafla akabadilika uso wake na kuukunja ndita, huku akinitazama sana mikononi. Akaunyanyua mkono wangu na kuutizama. Ni hii imekufanya unichiti, si ndio? Aliuliza. Hapana, hii pete nimepewa na mama. Aliniambia ni pete ya bahati. Niliona bora nimdanganye, kwani isingekuwa hivyo, laiti angelijua ni pete ya binti, sijui kungekuwa na vita gani hapo. Oh, nilishtuka, nikahisi huenda tayari nimeshachukuliwa mtima wangu. Usijali Pascalina, ipo siku nitarejea. Ya kweli hayo au ndo kuna binadamu umemchagua? Niamini Pascalina, ipo siku isiyo na jina nitakuja hapa kwa jambo la ndoa eti. Nitasubiri kuona Ramsey na kuamini. Pascalina aliudaka mdomo wangu na kuufyonza lita 2 za mate, kisha akanikumbatia kwa nguvu jamani. Na kama utachelewa kurudi nikufanyaje? Usijing'ate, mimi nitakufuata. Alisema hivyo huku akitoa baraka za safari. Nikamtikisa kichwa na kumwahidi sitachelewa kurudi, lakini huku nikiwa na dhamira yangu kichwani. Mabinti wanne pamoja na Malikia walinisindikiza hadi langoni na kuniaga huku wakitamani nirudi tena kwenye himaya hiyo. Nami nikiwaahidi nitarudi, lakini sivyo moyoni nilivyosema. Kwa mbali niliwapungia hadi pale nilipoishiria na wao wakafunga mlango. Ilikuwa kama kufumba na kufumbua. Niliibuka ndani ya chumba changu kukiwa kumepambazuka. Angelika alilala hapo hadi asubuhi hiyo. Nilimwamsha, hakuamini kama nimerejea. Alinilaki kwa furaha mno. Nikaelekea kwa wazazi wangu kuwapa maelezo yote, safari yote na vita, kisha nikavikusanya vifaa vyote na kumwambia mama yangu sitarudi tena katika hali ya ujini. Kwa kufanya hivyo niliamini kazi yangu imekwisha, hivyo nilifunga safari ya mbali kwenda kutupa sanduku lile ziwani. Mwisho wa matatizo yote, mwisho wa kuwa mtu wa ajabu. Nahitaji kuwa mtu huru, niishi maisha yangu. Sihitaji kuishi kama kivuli kisicho na maana. Mimi sasa ni binadamu na si nusu binadamu. Kama mtahitaji vitu vyenu, viko hapa, mtavikuta. Baba nisamee, mali zako hizi nazirudisha kwako, nilisema, kisha nikalizamisha sanduku hilo ziwani. Lakini ghafla mwanga wa ajabu ukajitokeza na kulipokea sanduku lile. Niliamsha shangwe mno na kujiona sasa nitakuwa mtu huru. Furaha isiyo na kifani ikanitawala jamani, wazazi wangu na familia yangu kiujumla. Sasa nikawa mtu katika watu. Ijumaa moja tulivu ilihubiriwa misa ndefu ya ndoa, huku sherehe za hapa na pale zikifanyika. Mimi na Angela tulifunga pingu za maisha. Watu wakala na kusaza, cheko kila upande wa ukumbi. Siku nyingi zikapita, maisha yakaendelea kwa amani. Katika shamba moja asubuhi sana, mtoto mmoja akiwa na mama yake wakifanya kulima, waliona chupa jarubani ikiwaka. Mwanzo walijua ni tochi, lakini walipofika waligundua ni chupa. Mtoto huyo akamwomba mama yake aibebe, naye mama huyo akamkubalia bila uoga. Majira saa 7 waliporudi nyumbani kwao, mtoto huyo alijifungia ndani akitaka kufungua chupa ile waliyoiona asubuhi ikiwaka taa. La haula, ile kufungua tu, moshi mzito mweusi ulitoka na kumvagaa mtoto huyo. Papo hapo mtoto huyo akabadilika macho yake na kuwa mweusi ajabu. Doh, mlinifunga kwa miezi 9 sasa ndani ya chupa, nimerudi kwa kisasi, alizungumza kwa sauti nzito mtoto huyo. Hapo sasa safari yetu ilikuwa ndefu na yenye vikwazo vingi mno, na kumshukuru Mungu katufanikisha tufike salama salmini. Niwashukuru nyote mliokuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kigongo hiki cha kusisimua. Natumaini umejifunza mengi kupitia mkasa huu, na nikwambie tu mimi ni mwanadamu punje tu niliyeumbwa na mapungufu. Palipo na mapungufu ni sehemu ya ubinadamu. Tukutane katika simulizi nyingine zijazo. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Nawapenda mno mno mno. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Basi pana shaka tukutane katika simulizi zingine zijazo kutokea hapa Simulizi Mix. Nishukuru uongozi mzima wa Simulizi Mix kwa kuniamini, kwa kunipa kigongo hiki kingine niweze kukitendea haki. Basi kufikia hapo sina la ziada. Bye bye.